Karibu msikilizaji katika sehemu ya 6 msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Lolita na Gubiko na Machozi. Katika sehemu ya 5 msimu wa pili tulishia pale ambapo Lolita alikuwa anaendelea kufuatilia kutaka kujua ndani ya kile chumba anachokiita strong room ama secret room kulikuwa na nini. Alikuwa anamsubiria kumuona Mayasa alivyotoka katika chumba. Bila shaka alikuwa amebeba maji kwa ajili ya kufanya usafi katika chumba hicho. Baada ya kuingia kama kifunga kwa ndani, akatoka ndani baada ya zaidi kama nusu saa hivi. Na kisha alikifunga madhubuti kama kilivyokuwa kimefungwa, ndo alikuwa amebeba kwa mkono wa kulia na kitambaa bila shaka cha kufutia sio cha kudeki. Maana kilikuwa kikavu kimejaa vumbi na utando wa utandabui. Anasema Lolita, swali langu ni jinsi ambavyo ningeweza kuona ndani ya chumba hicho endapo kama wangeweza kuingia na kujifungia. Kila mbinu ambayo nilikuwa na buni ilikuwa inagonga mwamba, maana chumba chenyewe kilijengwa madhubuti sana. Lakini pia jambo jingine la kuangalia ni Mayasa asije kugundua kwamba nilikuwa namfuatilia. Ikitokea hivyo, bila shaka nitakuwa nimevunja mkataba wa mimi kubakia kuishi pale. Na mimi na urafiki wetu pia ungekoma. Hivyo ni muhimu sana kwangu kuwa makini, vinginevyo nitamkosha mwana kwa maji ya moto. Kilichoendelea msikilizaji, Lolita ataendelea kutusimulia katika sehemu ya 6. Mtunzi ni Kusudi Halisi, Director ON ndo msimuliaji wa simulizi hii. Tunaendelea na sehemu ya 6. Mpaka namaliza kupika sikuwa nimepata ufumbuzi. Hapa nyumbani tulipika kile ambacho tulichokuwa tunajisikia kula. Mama Yasa alihakikisha kwamba friji na freezer mboga zote zimeenea. Sio hivyo tu, hata store ya chakula ilikuwa imejaa nafaka zote au unga wake. Bila kusahau sukari na viungo mbalimbali hadi vinywaji baridi. Sasa nikifukuzwa hapa ni wapi ambako ningeishi namna hii? Kama vile niko wazazi wangu vile. Mama Domi yeye ni mpaka amalize nyumba yake ndipo angeweza kunipokea kwake zaidi ya wiki moja hivi. Mimi sikuhitaji mahali pa kuishi kwa siku chache, bali nilihitaji mahali ambapo ningeweza kupaita nyumbani. Hivyo sikuwa tayari kabisa kuipiga teke bahati ile ambayo nilikuwa nimepewa na rafiki yangu Mayasa na mama yake. Lakini moyo wangu nao haukukubali kabisa kutulia. Kila nikijitia kuachana na suala hilo, ulikuwa unanipiga kishindo na kunikosesha raha kabisa. Wakati tukila mezani, bado moyo na akili yangu viliendelea kushindana. Hata kile chakula sikukiona ladha yake. Chakula cha leo Lolita kamalizia ufundi wote hapo, alisifia Nunu. Lakini mimi niliambulia tu ile harufu yake nzuri tu, lakini mdomoni sikujisikia vizuri kabisa. Asante, nilisema baada ya Nunu kusifia upishi wangu wa siku hiyo. Kweli wenzangu walionekanika kujilamba na kukifurahia chakula hicho, lakini mimi nilikula kwa kujilazimisha tu. Ningeweza kuacha kabisa kula, lakini wenzangu wasingenielewa, hasa Mayasa, maana yeye ni mtu makini sana. Hivyo nilikula kidogo. Tulipomaliza tukawa tumeondoa vyombo nilivyokuwa nimeviosha wakati Nunu akiwa anafanya usafi kule jikoni. Kisha angeweza kwenda kunyosha pasi nguo ambazo alizokuwa amezifua siku hiyo. Nilipomaliza nilikwenda kupumzika. Masaa yalikuwa yanaenda, lakini bado sikuwa nimepata ufumbuzi wa kujua kile ambacho kingeweza kufanyika kwenye kile chumba leo saa 7 usiku. Mawazo yalinifanya kichwa kiwe kizito sana na kuchoka sana. Nilipojilaza kitandani tu, usingizi ukanichukua na kuanza kuota ndoto. Nilipozinduka niliangalia saa yangu ya mkononi ambayo ilikuwa juu ya stuli moja ndogo karibu na kitanda changu. Niliinuka na kukaa kitako. Nilipotaka kusimama, kumbukumbu ya ile ndoto ikawa imenijia. Kwa vile nilikumbusha Lucas, tayari nilikuwa nimeamua nisimame na kutoka nje. Hata sikujua kile ambacho nilikuwa nakifuata huko nje. Mara nikasikia sauti fulani moyoni mwangu ikinikemea, Lolita, inuka sasa hivi kachukue hiyo kamera. Hiyo sauti ni kama vile ilikuwa tu ikinikumbusha kile ambacho nilikuwa nimekiona kwenye ile ndoto. Eti nilikuwa nimekaa kwenye kile kigoda pale jikoni na mara mlango kafunguka na sauti ya miguu ya mtu akija ndani kasikika. Lakini nilipokuwa nimeinua macho kuangalia, sikumuona mtu. Nikaendelea na kazi yangu ya kumenya vitunguu swaumu ambavyo nilikuwa navyo vingi sana kiasi cha galoni moja hivi. Mbele yangu kulikuwa kuna nyanya, plastiki moja pamoja na vyombo vingine kadhaa hivi vikiwa na viungo mbalimbali. Nikiwa tayari nimesahau kufunga kwa ule mlango ambao tayari ulikuwa umekwisha kujifunga wenyewe kwa kishindo, ukionekana kusukumwa na upepo. Nilisikia kama vile ni mdudu ambaye alikuwa ananitambaa kwenye bega langu hivi kuelekea kifuani. Kwa haraka sana nikajikunguta. Lakini kitu hicho kilichokuwa kigumu na kuzidi kushuka usawa maziwa. Lakini kitu hicho kilikuwa ni kigumu na kuzidi kushuka usawa maziwa. Nikainuka haraka huku nikiwa najikunguta kwa nguvu zaidi. Lakini nilipoinua macho yangu nikagundua kuwepo kwa mtu mwingine pale jikoni. Nilipomtazama mtu huyo usoni, alikuwa ameshafunika uso kwa kitambaa cheupe. Akawa ananisogelea kwa hatua za polepole sana. Nilibaki nikiwa nimedua, sikupata picha ya mtu huyo haraka. Na kilichonitia hofu zaidi ilikuwa ni wapi alipokuwa amepita mtu huyo. Ulipofunguka mlango sikumuona mtu, japo nilikuwa nimesikia hatua za miguu, na wala huku nyuma yangu hakuna mlango. Wakati nilikuwa naendelea kutafakari hayo, yeye alikuwa anazidi kusogea. Hofu ilinifanya niinue miguu yangu na kugeuka tayari kwa ajili ya kuanza kutimua mbio. Lakini sikufika mbali kabla sijajikwaa madhubuti. Mkono wangu wa kulia na vile vitunguu ambavyo vilikuwa viko mkononi vikasambaratika. Nilipotaka kupiga kelele pia sikuwahi kabla mtu huyo hajaniziba mdomo kwa mkono wake wa kushoto, huku wa kulia akiwa amenishika madhubuti kabisa. Nikawa sasa nimejikunyata tu kwa hofu. Ghafla ikanijia picha fulani hivi na kunifanya ile hofu initoke na kugeuka haraka sana kumtizama tena usoni. LOLITA. Ni hiyo sauti ambayo iliyokuwa imeniondoa kabisa ile hofu. Nikamgeukia vizuri mtu huyu. Sasa aliuachia mkono wangu ili kuutumia mkono wake wa kulia kufunua kile kitambaa cha usoni. Lucas! Nilijikuta nikiwa nang'aka kwa mshangao sana ambao kumechanganyika na furaha. Alitabasamu na kunishika kichwani kwa mikono yake yote miwili. Kisha akaibusu midomo yangu taratibu sana. Mawazo ya kwamba mtu huyo tayari alikuwa ni marehemu iliamsha tena ile hofu ambayo ilikuwa imenifanya nimtazame kwa mashaka sasa. Akaangua kicheko kikali sana. Vile aliyekuwa akinikebehi hivi, una mashaka LOLITA? Aliuliza kwa sauti ya chini huku akiendelea kutabasamu. Kile chumba kina nini? Alibadilisha maongezi ghafla baada ya kuona hofu yangu inazidi. Sijui. Nikajikakamua kujibu kwa sauti ya chini kabisa huku nikiwa nabetoa mabega yangu kutilia uzito jibu langu. Mbona napata tabu bure? Kwani umepeleka wapi zile kamera ambazo nilizokuwa nimekutumia? Aliuliza akiwa amenikazia macho bado, lakini alikuwa na tabasamu pia. Swali hilo likanifanya niwaze kidogo kabla ya kusema kwa sauti iliyokuwa imejaa wasiwasi. Zipo kwenye vyombo vyangu kule Magomeni vya Mama Dominic. Alicheka tena kicheko chake kile kile cha kebehi kisha akainama. Alipoinuka alikuwa na kamera mfano wa darubini mkononi mwake. Njoo uone, alisema akiwa ananivuta mkono na kunipa ile darubini. Ukibonyeza hapa unaweza kuona kila kitu kilichopo kwenye kile chumba. Nilibonyeza sehemu ambayo kama nionyesha, nikiwa sasa nikiwa nimeelekeza darubini hiyo usawa wa strong room, yani kile chumba, na kuweka jicho langu sehemu ya kutazamia. Nikaona mpaka ndani ya kile chumba kulikuwa kuna meza moja na kabati la chuma. Juu ya meza hiyo kulikuwa kuna kompyuta moja. Kabla sijafahamu kompyuta, nilipokuwa naziona kule kwa mjomba, nilikuwa naziita mashine, lakini baada ya kuzijua na kufundishwa kuzitumia sasa sikuwa tena mgeni nazo. Maana kwa miaka hiyo ni watu wachache sana ambao walikuwa na uwezo wa kumiliki kompyuta. Lakini pia hata wataalamu wa kuzitumia walikuwa ni wachache sana, hasa katika nchi zinazoendelea. Pamoja na meza, mle ndani kulikuwa kuna viti viwili. Sikuweza kuona ndani ya lile kabati, lakini nilikuwa nimeridhika na kuliondoa jicho langu. Nikainua macho kumtazama huku nikiwa namrudishia darubini. Umeona? Aliuliza akiwa anaipokea. Ndio, nilijibu wakati yeye akijiandaa kufanya kile nilichokuwa nafanya muda mfupi uliopita. Nilisimama tuli nikiwa namtizama. Ule wasiwasi wa kwamba Lucas alikuwa ni marehemu haukuwepo tena. Ni kama vile hakuwahi kufa, ila cha ajabu zile hisia za mapenzi nilizokuwa nazipata nikiwa na Lucas wakati wa uhai wake nazo sikuzisikia kabisa. Mbona vilivyo kwenye kile kabati havionekani? Niliuliza ghafla nilipokuwa nimeinua macho. Alikuwa ananitazama na tabasamu lake lile lile. Mimi nilibaki nikiwa nimedua, sikumuelewa. Najua huelewi, sogea huku, alinongoneza tukiwa sasa kama mwalimu na mwanafunzi wake. Bonyeza tena hapa. Ikiwaka taa ya kijani, chungulia kisha uniambie unaona nini. Alionyesha kile kitufe ambacho hakikuwa mbali na kile cha kwanza. Nilifanya kama alivyonielekeza na sasa nilikuwa naweza kuona vyote na hata vilivyokuwa ndani ya ile kabati la chuma. Ungeweza kufikiria kuwa lile kabati lilikuwa wazi. Umeona? Aliuliza. Ndio, nilijibu kwa kunong'ona kama alivyokuwa ameuliza yeye. Sawa, alijibu akiwa na tabasamu pia. Kazi ya hii kamera ni hiyo. Pia kuna hivyo vitufe vingine hapo.
Alibonyeza Lucas akiwa ananionyesha vitufe ambavyo kimoja kingeweza kuvuta taswira ya jengo unalokuwa unalitaka likiwa kwa hata maili 4 hivi. Kisha kilikuwepo kitufe ambacho kucheza nacho vizuri kingeweza kukupa picha ya kila kitu ndani ya jengo hilo. Baada ya kuhakikisha kwamba nimeelewa vizuri kwa kuyajibu vizuri maswali na majaribio aliyokuwa amenipa, alichukua ile kamera mikononi mwangu kisha akapiga hatua kuelekea dirisha. Aliponyanyua mguu kuweka dirishani, nikamuita na akageuka. Niachie hiyo kamera angalau hata kwa leo tu. Nilimsihi nikiwa namfuata kwa hatua za haraka ili tu asije akaniponyoka. Akatabasamu tabasamu lake lile lile ambalo lilikuwa linanisisimua sana enzi za uhai wake, lakini leo haikuwa hivyo kabisa. Kachukue ile ya kwako kule Magomeni, alisema akiwa ananitazama kwa macho yenye kusisitiza na tabasamu lake likatika ghafla. Kabla sijajua alichokuwa akisema, aliruka nje huku sauti ikisikika, nenda kachukue zile za kwako kule Magomeni, lakini ukimaliza kazi rudisha huko huko, usiache hapa zaidi ya siku moja. Wakati maneno hayo yakiendelea kusikika, mimi nilikuwa nimeduaa tu. Nilipozinduka nikakimbilia dirishani. Nilipoangaza macho huku na huko sikumuona. Nikajaribu kupanda ukuta ili nifikie dirisha nipande kama yeye, huku nikiwa namuita, mara nikateleza na kuanza kupapatika, huku lile dirisha likionekanika kuwa juu sana, chini pakaonekanika kwa parefu sana. Sasa nikawa najaribu kutafuta pa kuweza kukamatia ili kuweza kuepuka kudondoka. Sikuweza kupapata, nilizidi kuteleza tu. Lakini kabla sijafika chini nikazinduka usingizini na kuamka. Nikaanza kuitafakari ndoto ile. Nikatafakari yale maneno yake katika ndoto ile. Wazo la kwamba Lucas tayari ni marehemu likanijia, huko kanivaa. Nikaangaza huku na huko kwa uoga sana. Sasa nikainuka na kukaa kitako, nikawa napambana na hisia zangu. Nikawa natafuta ile kamera, siioni. Sioni tena. Basi nikakumbuka katika ndoto nilikuwa niko jikoni, sio chumbani. Tena basi hata dirisha la jikoni lilikuwa tofauti kabisa, lilikuwa linaonekana liko juu, refu na kubwa kuliko hilo dirisha la jikoni. Kisha lilikuwa na uwazi. Wakati la jikoni lilikuwa lina vioo na zile chuma za drili hivi. Hata hivyo akili yangu ikanituma nikaangalia jikoni. Nikajikongoja kivivu hadi jikoni. Hali ya huko ilikuwa kama nilivyokuwa nimeiacha na wala hakukuwepo na kamera. Baada ya kufikiria sana nikaamua kwenda Magomeni jioni hiyo. Safari ya ghafla ya jioni ile ilimshangaza sana Mayasa. Unaenda kulala? Aliniuliza Mayasa kwa mshangao sana. Sijaamua. Kama mama atakuwepo basi nitalala. Lakini nisipomkuta naweza nikageuza jioni hii. Nilijibu kwa kujiamini sana, nikiwa sitaki kumpa Mayasa msimamo kamili, japo nilikuwa najua lazima nirudi. Nilichelea asije kabisa akamcheza machale kwa kuondoka ghafla na kurudi. Sikutaka kumwachia maswali. Kwa nini hukwenda tangu mchana? Alihadisi Mayasa. Kuna ndoto ambayo nimeiota nilipokuwa nimejiegesha kidogo mchana. Acha niende, nitakuja kukuelezea vizuri nikirudi. Maana nilichokiona katika hiyo ndoto, nisipoenda sintapata usingizi. Nilimweka sawa Mayasa na shukuru kwamba alikubali uongo wangu. Nilipofika Magomeni ilikuwa tayari ni saa 1 kasoro jioni. Bahati nzuri ile mama hakuwepo, nilimkuta msichana wake tu. Alinikaribisha vizuri pale sebuleni huku akiwa anafurahia ujio wangu. Niliingia na kukaa kwenye sofa. Mimi sikai sana, nitoka mara moja tu ili nije kumuona mama anatokea Sinza kwa mjomba huko. Nilidanganya. Mary alisikitika kwani tayari alijua kabisa kwamba ningelala, ndio maana nikawa nimeenda muda ule. Sikiliza ndugu yangu, huko nilikotoka sikuaga kwa nitalala. Tena nimechelewa sana Sinza kwa vile pia wazee sikuwakuta, nikalazimika kuwasubiri. Wamekuja tu jioni hii, hivyo niache tu niende, labda kwamba nitakuja wiki ijayo. Hapo tena hakuwa na jinsi zaidi ya kuniruhusu niondoke. Kabla ya kuondoka, naomba niruhusu nichukue baadhi ya nguo zangu ili nirudishe hizi. Nilisema nilimwonyesha ule mfuko ambao niliokuwa nao, nikimaanisha kwamba zilikuwa ziko ndani ya huo mfuko. Nenda tu dada, mlango nimerudisha tu, alisema Mary, nami nikawa nimeinuka haraka na kuendea mlango wa kile chumba. Nikafungua na kuingia. Huko nikafungua lile kabati kwa ufunguo ambao ulikuwa unaning'inia katika mlango wa kabati lenyewe. Nikajikuta nikiwa natazamana na yale masanduku na mifuko yangu ambayo ilikuwa iko mle. Nilichukua ule mfuko ambao ulikuwa na vile vitu nilivyokuwa na vihitaji na kuufungua. Kweli kamera zote zilikuwepo.
Maana hata siku niliyokabidhiwa vitu hivyo wala hata sikujua kwamba ningeweza kuvihitaji maishani. Lakini pia sikuwa hata navijua ni vya kazi gani. Utafikiri kwamba aliyevinunua alikuwa amekwisha iona hii siku ya leo kwangu. Ile kubwa nilielekezwa kwamba ni ya kupigia picha, ina uwezo wa kuweza kumpiga picha mtu ambaye yuko chumbani bila hata yeye mwenyewe kujijua. Na ikatoka kama unavyokuwa unataka wewe. Ukitaka itoke akiwa mtupu bila nguo ni wewe tu unavyokuwa unaamua. Ukitaka atoke akiwa amevaa, yani aonekanike akiwa na nguo zake mwilini, pia inawezekana. Kwa namna ambavyo ungeweza kucheza na iko chombo. Ila pia ungetakiwa na mkanda wake maalum ambao tayari nilikuwa nimeuona kwenye huo mfuko katoni nzima. Na ile mikanda ya kawaida pia ilikuwepo. Ukitaka atokee mtupu ataonekana hata kama alikuwa amevaa nguo. Kwa wakati huu hiyo hata sikuhitaji, kwani bado sijasahau kwamba nimeonywa kwamba nisije nikaziweka Tandika zaidi ya siku moja. Kwa nini? Hata mimi sikujua sababu. Na mtu aliyenipa masharti hayo hakunieleza sababu, na wala sijui kwamba nitampata wapi ili nimuulize. Nilichukua ile ambayo ilikuwa ni mfano darubini na kuikagua. Haikuwa tofauti na ile ambayo nilikuwa nimeiona kwenye ndoto. Ungeweza hata kuhisi kwamba ilikuwa ni yenyewe kabisa. Nikagua vitufe vyote na jinsi vinavyofanya kazi. Kila kitu kilikuwa barabara. Kwa nilipochunguza kulia kwangu nilipambana na watu nyumba ya pili wakiwa wako mezani wanakula chakula. Nilipoangalia chumba cha pili kilionekanika nadhifu kabisa, kilichopambwa kwa vitanda viwili, kabati, meza na viti viwili. Nilipogeukia sebleni, Mary bado alikuwepo, macho akiwa ametuliza kwenye TV akifuatilia kwa umakini sana kipindi kilichokuwa kipo hewani. Niliporidhika, nilifungua sanduku moja na kuchukua nguo ambazo nilikuwa nazihitaji na kurudisha hapo zile ambazo nilikuwa nimekuja nazo. Nilipohakikisha kwamba kila kitu kilikuwa sawa, nikafunga masanduku na ile mifuko baada ya kurejesha kila kitu mara pake. Na nikafutika funguo zangu kibindoni, kisha nikalifunga lile kabati na kutoka. Mary nilimkuta yuko pale pale sebuleni. Sikuwa tena na muda wa kukaa. Nikaaga na kutoka kuelekea kituo cha daladala cha karibu. Ndani ya gari nilitafakari mambo mengi sana. Ujio wa umbo kamili la Lucas, kisha kunieleza mambo ambayo yako sahihi kabisa, kulinishangaza sana. Nenda haraka Magomeni. Utajua kile ambacho nilikuwa naogopa kukueleza siku zile za huzuni yangu. Nenda. Nilisikia mvumo huo wa sauti wakati nikiwa napingana na moyo wangu kuja Magomeni jioni ile. Sasa nashindwa kujua ni kitu gani au ni mzimu wake. Na alijuaje kwamba nilikuwa nina shida na kile chumba? Maswali yote hayo bado yalikuwa kitendawili tata kwangu. Nguo na kamera nilizochukua siku hiyo zilinifanya niwakumbuke Chiku na Abdi. Sikuwa nimepewa mawasiliano yote na wala hata sikuwa na taarifa zao. Siku nilipoziona zile kamera pale getini Magomeni, sikuwa nimezichukulia kwa uzito, wala ule waraka ambao ulikuwa umeambatanishwa na kamera hizo haukuwa na umuhimu kwangu bila Lucas. Tunza kamera hizo, zitakufaa siku moja. Kilikuwa ni karatasi kidogo cha rangi ya pinki, maandishi yakiwa ya kalamu nene ya wino wa bluu. Ilionekanika hata kwa wale wenye matatizo ya macho. Lakini sikuwa katika hali ya kuupa maana ujumbe wakati huo siku ile. Saa 2:30 juu ya alama ilinikuta Tandika. Nunu alikuwa akiandaa meza, Mayasa alikuwa chumbani kwake. Baada ya chakula cha jioni hiyo tulibaki sebleni hadi saa 4:30 tukiangalia mkanda ambao Mayasa alikuwa ameweka kabla hatujaanza kula. Nilijitahidi sana kucheka japokuwa Mayasa alionekanika kuwa na shauku fulani hivi. Bila shaka ilikuwa ni ya kuonana na Timo. Na pengine sio suala la kuonana na Timo, bali kile ambacho Timo angelikuja nacho. Je, ni nini hicho? Bado kilikuwa ni kitendawili ambacho kingeteguliwa pale majira ya saa 7 itakapofika. Japo kwa sasa Timo na Mayasa walilijua jibu la kitendawili hicho. Japokuwa macho yaliganda pale kwenye kioo, lakini akili yangu wala ya Mayasa hazikuwa katika picha ile. Labda tulikuwa katika kupoteza muda ili hiyo saa ifike, au kila mmoja alikuwa akisubiri kwa hamu kujua ujumbe ambao Timo angeweza kuja nao. Lakini naamini kabisa kwamba Mayasa hakujua kuwa na hisi chochote kile. Kwa upande wangu niliona kuwa Mayasa alikuwa afadhali, kwani walau alikuwa na fununu ya jambo lenyewe. Lakini pia nilazimika kukubali kweli kuwa jambo usilolijua ni kama usiku wa giza. Pengine Mayasa alitaabika hata kuliko mimi. Yeye alikuwa na fununu, hivyo ilitosha kabisa kuongeza tamaa ya kupata taarifa kamili. Nilikuwa ni wa kwanza kuaga kwenda kulala. Kwa kusingizia nilikuwa na usingizi, lakini ukweli ni kwamba nilikuwa nataka tu niwe na muda wa kuweza kutafakari namna ya kuweza kuifanya ile kazi bila kushtukiwa. Bahati nzuri niliyokuwa nayo ni nafasi ya kuweza kuifanya kazi ile hata nikiwa niko mbali.
Ningeweza kutumia njia ya kwanza kama ningelikuwa nimekaa chumba cha jiko au cha sebule, lakini kwenda kwenye chumba chochote kile kati ya hivyo viwili ingelazimika kuweza kukatisha mbele ya kile chumba, jambo ambalo ni hatari sana. Maana yeyote ambaye angeweza kuniona na kamera lazima angeweza kunifuatilia ili kujua kile nilichokuwa kinaendelea ni kitu gani. Walivyo makini, hata kama ningefunika lazima wangeweza kushtukia. Nikiwa chumbani kwangu, kwanza nilihakikisha kwamba nimefunga vizuri mlango wangu, kisha nikaanza kucheza na ile kamera. Ni katika ile hatua ya tatu ambayo nilipoweza kukinasa kile chumba cha siri. Hapo tena nikawa sina tatizo, lakini pia nilikuwa nataka kujua kama Timo angekuja kwa njia gani usiku wa saa 7. Hivyo nikasimama tuli chumbani kwangu huku nikicheza na hiyo kamera katika kila kona. Ningeweza kuona chochote kilichokuwa kipo ndani ya ukuta wa nyumba na hata nje kwa msaada wa zile taa za barabarani, pia na taa zilizokuwa zimezunguka nyumba zilizokuwa zimejengewa juu ya ukuta, pia na ile taa maalumu ndani ya ile kamera yenyewe. Baada ya uhakiki huo nilibaki kusubiri. Nilikuwa nazunguka humo chumbani kama askari kanzu. Ilipohitimu saa 7 kasorobo nilikuwa makini zaidi. Mlinzi pale getini alikuwa akisinzia kama sio kukoroma kabisa. Mayasa aliinuka kwenye kochi pale chumbani kwake na kuvua lile gauni lake refu la kulalia, akavaa nguo za michezo, suruali na fulana nyepesi. Miguuni alivaa raba nyepesi zenye rangi nyeupe. Kisha alichukua na kanga akajitanda. Akafungua mlango kwa uangalifu mkubwa sana bila kutokeza kelele yoyote ile. Alikwenda moja kwa moja hadi kwenye kona moja ya ukuta uliozunguka nyumba, ni chini ya kivuli cha mti. Hapo alikuwa na kamba nene mara tatu ya zile za kufungia ng'ombe. Alifunga hiyo kamba kwenye mti na kuweka fundo upande wa pili wa hiyo kamba, kisha akasubiri kidogo. Mimi nilitulia ndani ya ile suruali ya mpenzi wangu ambayo alikuwa ameniagizia na kunisisitiza kwamba nisiache kuivaa. Baada ya kumuona katika ndoto leo, siku sita kabisa kuja nazo na kutekeleza lile agizo ambalo alikuwa amenisisitiza nisiache kuzivaa. Hivyo wakati nikiwa nasubiri saa 7 itimie, niliona bora nibadili nguo zangu za kulalia nivae zile za Lucas. Hata pale Mayasa alipokuwa ameinuka na kwenda kuvaa suruali, mimi nilikuwa nimekwisha kuvaa kama vile tulikuwa tumeagana hivi. Ila mimi nilivaa kama kumwenzi tu mpenzi wangu. Sielewi kama yeye alikuwa amevaa kwa sababu ipi, maana lazima ni muenzi kama nilivyokuwa nimemuenzi katika uhai wake na pia kama alivyokuwa akinienzi mimi wakati akiwa yuko hai. Kwani hata kusoma nasoma kwa raha kwa sababu yake. Kama sio ile akiba ya pesa aliyokuwa ameniachia Lolita, mimi ningelikuwa mgeni wa nani? Pamoja na kuwakagua Mayasa na Timo, sikuacha kukagua hata maeneo mengine pia. Mara kadhaa Mayasa aliinua mkono wake na kutazama saa yake ya mkononi akitumia mwanga mdogo wa tochi yake ndogo ambayo alikuwa nayo. Mara ya kwanza alitupa ile kamba juu ya ukuta upande ambao ulikuwa na fundo. Baada ya dakika moja akaivuta. Akasubiri tena kama dakika 5 hivi kisha akairusha tena. Nilipochunguza kule nje nikamwona Timo akiwa anaidaka ile kamba na kudandia ukuta, akawa sasa anapanda kwa kushikilia kwenye ile kamba na kutumbukia ndani ya ua wa hii nyumba ya kina Mayasa. Timo aliongozana Mayasa kimya kimya. Hakuna aliyekuwa anaonekanika kutaka kuongea na mwenzake, labda kwa kuhofia kusikika. Walipofikia ule mlango wa siri, Mayasa akamkabidhi Timo ufunguo naye akasimama pembeni. Timo alifungua kufuli zile na kitasa kimya kimya na kwa uangalifu mkubwa sana. Mara baada ya kuingia ndani, wakafunga ule mlango nyuma yao kwa uhakika na kwa umakini mkubwa sana. Kwa komeo na ufunguo, mimi bado nilikuwa nakula nao sahani moja, kwani nilikuwa naweza kuona kila kitu. Baada ya kuhakikisha kwamba mlango ulikuwa umefungwa imara, Timo alikwenda kukaa kwenye kiti kimoja hivi kati ya vile viwili vilivyokuwa viko chumbani humo. Mayasa alibaki akiwa amesimama huku akiwa anamulika tochi juu ya ile mashine. Timo akiwa tayari amekiondoa kile kitambaa cheupe cha mpira kilichokuwa kimefunika ile mashine. Timo sasa alikuwa mbele ile mashine ambayo alikuwa ameshajua kwamba ni ya kompyuta, na sasa alikuwa katika kutafuta kile walichokuwa kikusudia kukiona. Mara nikaona jambo lililonishtua moyo wangu, kwani katika picha za watu walioonekana kwenye kompyuta ile, mojawapo ilikuwa ni ya Lucas. Moyo ukanipiga paa. Sikuwa nafahamu kazi ya program zote za kompyuta, kwani hata ndipo kwa nimejifunza kuitumia pale kwa mjomba, na akili sasa kwamba bado sijajua mambo mengi kuhusu matumizi ya kompyuta. Macho yangu yalikuwa makini sana, japokuwa sikuweza kabisa kusikia yale ambayo yalikuwa yakisemwa.
Panaonekana picha moja ya kijana wa Kiarabu ambaye alikuwa kafungwa kichwa chini miguu juu. Alikuwa amepigwa mijeledi zaidi ya punda. Moyo uliniganda kwa hofu. Hapo hakukawia, ikaja picha nyingine ya kijana wa Kiafrika. Huyu naye alikuwa amening'inizwa vivyo hivyo. Jina lake lilionekanika chini ya picha yake, huku picha ndogo ambayo ilikuwa pembeni ikiwa ipo katika hali ya kutabasamu. Sura ile haikuwa ngeni machoni mwangu. Hata jina lake pia sikuwa nimelisikia mara moja tu, pengine mara nyingi sana, lakini ni nani na wapi hilo sikulijua. Kabla sijapata jibu, ikaibuka picha nyingine ya kijana ambaye alikuwa akisulubiwa kwa mateke na mangumi. Mwisho akarambwa risasi 5 za kifuani. Japo hakuonekana akifa kabla ya picha yake kupotea. Risasi 5 kwenye kifua, hapakuwa na matumaini ya mtu huyo kuwa hai tena. Picha 4 iliyonifanya nikae chini, Lucas alirushwa ndani ya gari akiwa amefungwa mikono nyuma. Shati lake rangi ya maji ya bahari lenye mistari lililokuwa limeloa damu. Mayasa na Timo wakatikisa vichwa vyao kwa masikitiko sana. Lucas aliongozwa katika nyumba moja akafungwa katika kiti. Alipigwa vibaya sana, damu zikawa zinamtoka puani na mdomoni. Machozi yakanitoka bila kubisha hodi. Kila nilipokuwa najaribu kuyazuia ni kama vile nilikuwa nayachokoza zaidi. Picha Lucas ikaendelea hadi kifo chake. Sijui kama nilikuwa nimeyafumba macho yangu kwa muda gani, huku nikiwa nimeiweka ile kamera chini. Akili yangu ilianza kutangatanga, nikajiuliza mambo mengi kama Lucas alikuwa anajua kwamba wangeweza kutoa picha yake hadi akanisaidia ili nipate kamera ya kuweza kuliona tukio hili. Na je, alijua tukio hili kabla ya kuondoka katika safari yake? Maana alikuwa na hofu kana kwamba alikuwa ameshaona tukio lile kabla alijatokea. Au ni machara alimcheza? Hapana. Mbona alikuwa analalamika kwamba laiti kama angelijua? Na eti alikuwa amenasa kwenye mtego. Ni mtego gani huo uliokuja kumsababisha mauti yake? Nilipata nguvu mpya kabisa za kuachana na hayo maswali, nikainuka, nikainua ile kamera. Nikaanza kukiangalia kile chumba walichokuwemo Timo na Mayasa. Hali ambayo alikuwa nayo Timo ilitosha kabisa kunijulisha kwamba hata yeye kifo cha Lucas kilikuwa kimemgusa sana. Sasa yalisomeka maelezo ya maisha ya Lucas tangu alipounganishwa na mtandao huo kupitia mfadhili wake mzungu Stanley Pierre kwa kundi hilo. Bosi wa bwana Stanley aliyekuwa anaitwa Ruisi alijua kuwa Lucas hakuingia kwenye kundi hilo kwa ridhaa yake, bali alikuwa anataka tu kumridhisha baba mlezi wake. Hivyo akawa anafuatiliwa sana, na hata kazi zake alizokuwa anapangiwa sio zile za siri sana, ili kuweza kulinda usalama wa kundi hilo. Jambo ambalo Lucas hakuwahi kabisa kulijua ni kwamba mtandao wa kundi hilo ulienea ulimwengu mzima. Pamoja na ile hali ya kunyong'onyea niliyokuwa nayo, lakini bado nilikuwa nahitaji kujua mengi kuhusu mtu huyo. Nilijitahidi sana kufuta na kuzuia ile machozi, nikasimama na kurudisha macho yangu katika kile chumba. Kumbe hata Mayasa na Timo walikuwa wanalia. Sikujua kama walikuwa wanataka kujua kama kweli Lucas alikuwa amekufa au walikuwa wanataka kujua mazingira ya kifo chake. Maana waliendelea kuangalia tukio lile hadi kuwasili mwili wa Lucas uwanja wa ndege. Mwili uliokuwa umechukuliwa hadi chumba cha kuhifadhia maiti Muhimbili hadi mazishi yake. Cha ajabu, jeneza lake halikuguswa na yeyote zaidi ya wale watu 12 ambao walikuwa wamevaa suruali nyeusi, shati nyeupe, kofia nyeusi, tai nyekundu, viatu na socks nyekundu. Wakati wa kubeba jeneza walikuwa wamejipanga 6 upande mmoja na 6 upande mwingine. Pia nje ya chumba cha maiti pale Muhimbili walipangana wawili wawili kuweka lindo kwa masaa yote ambayo maiti ya Lucas ilikuwa imekaa kule Muhimbili. Bila shaka jambo hilo lilikuwa limewashangaza waombolezaji wote. Wala haikueleweka imani ya Lucas, maana hakuzikwa kwa imani yoyote ile. Hilo likawahuzunisha waombolezaji wengi pia. Pengine kilichowashtua zaidi waombolezaji ni kile kitendo cha kufukuzwa pale kaburini mara tu baada ya kuzikwa. Pale kaburini zikabaki zile njemba 12. Wakaonekanika wakiwa wamesimama 6 kulia mwa kaburi na 6 kushoto mwa kaburi. Na hiyo picha iliishia hapo. Hakuna aliyejua kile ambacho kilichokuwa kimekusudiwa kufanywa baada ya pale. Maana inaonekana kabisa kana kwamba sehemu hiyo haikurekodiwa. Kilichokuwa kinaonekana sasa ilikuwa ni ile picha ya ile kaburi ambalo bila shaka ilichukuliwa siku kadhaa baadaye. Hata msalaba uliokuwa umewekwa katika kaburi lake ulikuwa ni tofauti sana. Ulikuwa ni ubao wa chuma, pakachorwa hapo msalaba, Chini ya msalaba pakachorwa picha ya mikono ya Lucas akiwa amefungwa pingu. Picha yenyewe ilichorwa na mtaalamu hasa, kwani ilishabahi mikono halisi ya Lucas. Ni baada ya kulitazama kaburi hilo kwa muda, Timo na Mayasa walipotazamana na kisha wakawa wamekumbatiana kwa muda. Mimi nilibaki nikiwa tu nimejikodolea macho kwa mshangao bila kujua maana yake ilikuwa nini. Nikabaki nalia peke yangu, sikuwa na yeyote wa kuweza kunifariji. Wala nisingethubutu kumwambia Mayasa kwamba nilikuwa namfahamu Lucas. Wao walikuwa nalia lakini waliwazana pia. Walipoachiana kila mmoja alimfuta mwenzake machozi. Yangu niliacha aendelee kutiririka, yakilowesha nguo ambazo Lucas alikuwa anazipenda sana. Elewa kwamba usipokubali utakufa mapema sana, lakini ukikubali utastarehe mwanangu. Kwa nini nife baba? Lucas aliuliza kama mtoto anayejifunza kusema. Mzungu wake alishia kucheka tu, lakini hakuwa kicheko cha furaha bali cha huzuni, na taso lake kuonesha mdhaha, kwani alitambua kwamba hata ye mwenyewe maisha yake yalikuwa yako hatarini. Lengo la Lucas lilikuwa ni kukubali kujiunga na kundi, lakini baadaye angetafuta njia kuweza kutoka. Wengi walinaswa kama Lucas kutokana na hali ngumu ya maisha au tamaa zao za utajiri wa haraka haraka, na hivyo kujikuta katika mtego huo hatari sana. Sikujua kwa nini Timo na Mayasa walikuwa wanapekua zaidi historia ya Lucas. Na kupitia mtandao huu hata mimi nilipojua kuwa Lucas alikuwa mtoto wa mtaani, Lucas alifikiri kwamba angeweza kuitumikia Kaupo, yani kata uwapora, kwa miaka kadhaa kisha angeweza kuwatoroka. Ni katika harakati zake za kuweza kuwatoroka Kaupo alipojikuta mtegoni. Mtu aliyekuwa anamtegemea kumsaidia kulisaliti kundi hilo kumbe alikuwa ni kiungo muhimu sana katika kufuatia nyendo zake, na akiwa pia kiongozi wa ngazi ya kati katika kundi hilo hatari sana ulimwenguni kote. Lucas alidua siku alipojikuta akiwa amezungukwa na mabosi wake wote, akiwa amewekwa kitimoto zaidi ya masaa matatu. Tangu siku hiyo pengine ndipo Lucas alipopata picha ya sura halisi ya kundi hilo, na ndipo ile hali ya hofu ilipokuwa na kumkosesha amani. Alijua fika kwamba tayari msaliti wake alikuwa amekwisha waeleza wale mabosi wake kila kitu, na kweli wiki haikuisha tangu alipokutana. Mlezi wake huyo akawa ameuawa. Aliuawa akiwa yuko uwanja wa ndege akijaribu kutoroka, labda angeweza kuyanusuru maisha yake. Lucas akaachwa kwanza ili apate kujisahau kidogo na kukisahau uchungu wa kifo cha mlezi wake. Japo haikuwa kazi rahisi kwa Lucas kusahau kifo cha mlezi wake huyo, lakini pia asingeweza kusahau unyama mbalimbali aliyowahi kushuhudia ndani ya kundi hilo. Japo hakuwa akishirikishwa moja kwa moja, mara nyingi alijisikia tu kumlaumu mlezi wake kwa kuweza kumtumbukia sehemu ambayo haikuwa saizi yake kabisa. Lucas alikuwa mwingi wa busara na upole, hakika kuwa mtu wa kuweza kuingia ndani ya kundi kama lile kwa ridhaa yake. Ndio maana hata lile kundi lake la mitaani aliamua kulipiga chenga. Alihitaji maisha yenye heshima na utu, hasa yale ambayo alikuwa anampendeza muumba wake, maisha ya haki ambayo tayari wazazi wake walikwisha kuyapanda katika moyo wake katika ule umri wake mdogo. Hakuamini hisia zake pia pale alipokuwa amekuja kugundua kuwa mara wengi hapo ndani ya kundi hilo hukuruhusiwa kutoka tena, kwani kuondoka kwa mwanachama ni kifo au kuvunjika kwa kundi hilo, jambo ambalo halikutarajiwa kutokea kamwe. Ni kundi kubwa lenye watu wengi na wengi wao wakiwa wamejaa uovu na ubaya wa kila aina. Kundi hilo lilikuwa na viongozi shupavu lakini hatari pia, wengi wao wakiwa ni wale waliokuwa wametoka katika makundi mbalimbali ya watoto wa mitaani. Wengine walikuwa ni majambazi hatari kabla ya kujiunga na kundi hilo, wakaendeleza uovu wao kwa sura nyingine. Bila shaka hata Stanley Pierre alikuwa amesikitika baadaye kwa kumuingiza kijana huyo ambaye hakustahili kabisa kujiunga na kundi hilo, kwani alimpenda sana Lucas. Akataka amrithishe nafasi yake, lakini akaja kugundua kwamba Lucas asingeweza kabisa kustahimili mikiki mikiki ya kundi hilo. Ndipo alipogundua kosa kubwa alilokuwa amelifanya. Hata alipokuwa amefahamishwa na mlezi wake bado haikumuelewa vizuri akilini mwake. Lakini akashangazwa zaidi alipokuwa ameelezwa kwamba maadamu amekwisha funuliwa siri hiyo, hana budi kuingia, la sivyo angeweza kulazimika kuusubiri umauti. Kwa kuongeza muda wa maisha yake na yale malezi, akalazimika kuingia kwa malengo ya kwamba baada ya muda mfupi angeweza kujitoa kijanja, lakini asijue kumbe wenzake walishamtangulia kwa masafa marefu sana.
Kuna wakati Lucas alitafakari aina ya familia ambayo wangekuwa nayo kama wazazi wake wasingefariki mapema. Kwa nje Lucas alifanikiwa kupata malezi mazuri sana kutoka kwa mlezi wake huyo. Lakini kile ambacho Lucas hakuwa amekigundua kutoka kwenye malezi ya huyo mlezi wake ni ule utu wake wa ndani. Utu ule ambao ulikuwa umeficha mambo mengi sana. Daima Stanley alisafiri na kuna majira ambayo alitoweka nyumbani hata mwezi mzima, lakini aliporudi familia yake ilifurahi sana. Angewapeleka pikniki na sehemu mbalimbali za starehe, sehemu zile za heshima zinazofaa kwa familia zenye uwezo, sehemu ambazo hazikuwa na mambo ya aibu. Walipata mahitaji yao yote na waliishi maisha mazuri sana. Si Lucas au yeyote mwingine aliyekuwa anafahamu kilichokuwa kimempeleka mlezi wake huyo kujiunga na kundi hilo. Maisha mazuri aliyoishi yalimfanya Lucas aongeze bidii katika masomo yake, ili pia kumpa moyo mlezi wake asije akaona kwamba alikuwa anabebeshwa mzigo wa bure. Na Stanley naye hakuacha kumpa kila msaada ili kumwezesha Lucas kuyakabili vyema masomo yake, lakini halikuwahi kumjia Lucas akilini kwamba angekuja kutumbukia katika janga hili. Hata shuleni Lucas aliepuka sana vikundi vilivyokuwa vinajihusisha na mambo mabaya, wakiwemo wale watumiaji wa madawa ya kulevya, ulevi na wale wanaopenda vurugu. Aliepuka yote hayo kwa sababu alikuwa anataka kuishi maisha ya uadilifu. Walipojimudu, Timo aligeuka na kuizima kompyuta na kuifunika vizuri. Walipohakikisha kwamba kila kitu kilikuwa kipo sawa, wakatoka mle ndani kimya, tena wakiwa wenyewe tu kana kwamba msiba wa Lucas ndio ulikuwa umetokea siku hiyo. Timo alifunga vyema milango ya chumba hicho, Mayasa akiwa pembeni huku akiwa amejinamia tu kwa huzuni sana. Baada ya kufunga walijikuta wakitazamana kabla ya Mayasa kupiga hatua na kufungua chumba cha starehe. Timo akajitoba ndani na Mayasa akarudi chumbani kwake. Mimi pia nikaweka kila kitu na kujitupa kitandani. Japo nilipanda kitandani kwa lengo la kulala, lakini sikupata usingizi. Mawazo mengi yalipita kichwani mwangu, kwani kabla ya picha ya kina Lucas ilipita ile sinema. Niliduaa hata nikajisahau kabisa. Hadi zilipokuja kunizindua zile picha, zaidi ya kifo cha Lucas ambacho kilinihuzunisha kwa miezi kadhaa, sasa nilichanganywa akili na ile sinema. Japo ni jambo la kweli kabisa, Chiku alikuwa anafuatiliwa na gari nyingine. Picha inaonyesha akiwa ule mtaa kuingilia unapokwenda kwa Madomi. Bila shaka ni ile siku ambayo alikuwa ameletea vitu vyangu. Sasa nilijua kwa nini Chiku alikuwa ananitahadharisha sana kwamba nisiende wala tusionane naye. Lakini kwa nini awindwe? Nilijiuliza na kujiuliza, lakini hakukuwa na majibu. Naamini kama ile guest iliyokuwa tumekutana na kina Chiku siku ile haikuwa na ukuta, na kama ile gari haikuwa imeingia ndani ya geti na kufungwa, Chiku angekamatiwa pale. Maana ile Range Rover ilionekanika kana kwamba ilikuwa imeshapita pale. Bila shaka muda mfupi baada ya Chiku kuingia pale, maana gari ilionekanika ikitokea upande wa pili kuelekea alikokuwa ameelekea Chiku. Chiku alionekana mwenye mashaka sana ndani ya ile Hyundai, hata akaiacha ile barabara ya lami akashika ile ya vumbi. Baadaye akaonekanika akishika ile barabara ya Kigogo, lakini baada ya Kigogo CCM akawa ameiacha ile Hyundai na kuchukua gari aina ya Suzuki rangi ya blue. Kijana aliyekuwa kwenye Suzuki ndiye ambaye alikuwa ameingia kwenye ile Hyundai. Hatua kadhaa baada ya Chiku kuondoka akawa haonekaniki tena, ila yule kijana ambaye aliamua kurudi alikokuwa ametokea Chiku akiwa tayari amebadili namba za gari. Kitambo kidogo akapishana na ile Range Rover. Ni kama vile walikuwa wameiona sio yenyewe, lakini baada ya kupishana nayo wakaamua kugeuka na kumfuata. Hakuwa mbumbumbu kijana yule, na inaelekea kwamba barabara nazo alikuwa anazifahamu vizuri, kwani alifanikiwa kuwapiga chenga hata watu waliokuwa barabarani walidua. Umahiri wake ulisababisha wale jamaa wagonge mti, maana mle ndani mlikuwa na watu wawili. Haikuwa rahisi gari ile kutoka pale. Zaidi ya yote wale watu walikuwa wameumia vibaya sana. Wakati jamaa wakiwa wanakimbizwa hospitalini kuokoa maisha yao, kijana alikuwa ndani ya hoteli fulani hivi akiwa ameitelekeza ile gari katika mtaa mmoja hivi kwa Kinondoni. Nusu saa baadaye ile Range Rover ilikuwa inavutwa kwa gari maalum ili kuweza kuinasua katika ule mti na kupelekwa walikokuwa wanajua wao. Kama sio ule uhodari wake wa kuendesha, sijui ingelikuwaje. Na kwa nini awindwe kama ndege? Kuna jambo gani ambalo hawa watu watatu wamekuwa wakinificha? Je, na wao wataangamia kama Lucas? Maswali yalikuwa ni mengi sana msikilizaji, lakini majibu yalikuwa ni vigumu sana kuweza kuyapata. Maana hao ambao wanayo majibu ya maswali hayo sikuwa nao hapa. Hata Abdi na Chiku ni kama vile nisingewaona tena. Jambo hili Ilinifadhaisha sana msikilizaji. Nikatamani kuweza kuwaona tena, lakini sikujua kwamba ningewaona wapi na lini. Maana Chiku alishanionya kwao kwamba nisiende mpaka nitakapokuwa nimepata taarifa. Lini sasa? Nikajikuta najiuliza kwa sauti ya chini nikiwa nimechanganyikiwa kabisa. Lucas, umeondoka na furaha yangu yote. Nilinong'ona tena. Hakika sikutaka niwapoteze na hawa tena. Lakini pia Timo na Mayasa hawakuonesha kuwa na haja na Chiku, bali wale watu. Baada ya gari yao kuondolewa pale, wakajikuta ni hospitalini. Ilikuwa ni hospitali moja hivi kubwa na ya binafsi jijini. Walikuwa wameumia vibaya sana wale watu. Ndipo sasa ghafla zikaja zile picha za wale ambao walikuwa wakisulubiwa, akiwemo na kipenzi changu. Ilikuwa ni tukio ambalo lisingeweza kutoka katika akili yangu maishani mwangu mote. Sikutaka kina Chiku wauawe kinyama kama Lucas, sikutaka kuwapoteza tena na wao pia. Lakini pia sikujua kwamba ningewaonaje. Kwani mpaka sasa hivi sikuweza kujua kisa cha wao kuweza kuwindwa na hao wanaowawinda ni akina nani. Maswali yalikuwa ni mengi sana msikilizaji, lakini hayakuwa na majibu. Hata pale Mayasa alipokuwa amekwenda kumgongea Timo alfajiri bado sikuwa nimepata hata lepe la usingizi. Moyo uliniuma kutambua kwamba Lucas aliuawa kinyama kiasi kile. Kilichoendelea msikilizaji, usikose kuungana nami katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 7 msimu wa pili, simulizi Lolita. Tujue nini ilikuwa ni hatima ya yote. Chiku na Abdi waliishia wapi? Timo na Mayasa ni wakina nani? Wana uhusiano gani na Lucas? Basi tukutane sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7 msimu wa pili. Mpaka wakati ujao, bye bye.